Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Msafiri Nasibu, mkazi wa Tegetero, Morogoro Vijijini, kwa tuhuma za kuwaua kwa kuwanyonga mke na mtoto wake. AyoTV na millardayo.com imefunga safari hadi nyumbani ulipo msiba huo na kuzungumza na kaka wa marehemu Justin Martin, ambapo amesema kabla ya tukio hilo walipokea taarifa kuwa mtuhumiwa alikuwa amepata matatizo ya afya ya akili, ambapo alitoweka nyumbani kisha baadaye kurejea na kufanya tukio hilo.
Mimi Justin Marquis Doli Kalange, mkazi wa Chamwino Mgulasi. Tukio la msiba wa dadangu limenisikitisha sana, linanitia uchungu sana. Dadangu alichukuliwa na mumewe kwenda kuishi Kinole. Kule Kinole alikokuwa anaishi, tukapata taarifa kwamba jamaa amechanganyikiwa, akawa haonekani. Tunapata taarifa hiyo, tukakaa mpaka muda fulani, wakasema jamaa ameonekana. Baada ya kuonekana sasa hatusielewi kilichokuwa kimeendelea kule katika yule, baada ya kuchanganyikiwa na yule mkeo, je, waliweka pamoja au waliotenganisha? Mpaka jana limetokea tukio hilo la msiba. Ameua mke, mtoto na kiumbe cha ndani ambayo ni ujauzito. Maana hapo amepoteza roho za watu watatu. Unaona? Sasa mimi nawasihi jamii tusiwe na jaziba mbele ya wanawake. Kwanza tazama jazi nani tukio unalotaka kulifanya tu. Je, mwanamke yuko kwenye hali gani? Unapoua mwanamke mjamzito ujue umepoteza roho ya watu wawili, mama na kiumbe kile cha mtumboni. Kwa hiyo tupunguze ukatili sisi watoto wa kiume. Ni hivyo ndugu mtangazaji. Kwa kweli toka wameanza kuishi walikuwa wanaishi hapo Mindu, sijasikia taarifa kusema bwana huyu mtu ana tatizo hili ala kuchanganyikiwa wala nini. Baada ya kutoka hapo kuenda kule Kinole, wamekaa ndo tukaja kusikia jamani mtu kachanganyikiwa lakini nyumbani haonekani.
Tarafa ya Mkuyuni katika wilaya ya Morogoro katika mkoa wetu huu wa Morogoro, ambapo mtu aitwaye Msafiri Nasibu Sarum maarufu kama Mdede, huyu ana miaka 31, ni Mruguru, ni mkulima lakini ni mkazi wa kijiji cha Hewe. Huyu alimuua mke wake kwa kumnyonga mke wake aitwaye Mariam Vitalis, huyu na miaka 19, ni Mruguru, mkulima na mkazi wa kijiji cha Hewe. Baada ya kufanya mauaji hayo ya mke wake, pia alimuua mtoto wake aitwaye Leila Msafiri, huyu umri wa miaka 2, Mruguru, mkazi wa kijiji cha Hewe, pia kwa kumnyonga. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, majira ya saa 4 asubuhi, kwa maana ya jana, alikwenda kwa kaka yake aitwaye Salumu Nasibu, huyu ana miaka 39, ni Mluguru, mkulima na mkazi wa kijiji cha Hewe, kumwaga kwamba alikuwa anasafiri. Huyu kaka yake katika kumhoji kujua ni kwa nini anasafiri, alimueleza bayana kwamba nyumbani kwake amefanya mauaji ya kumuua mke wake na mtoto wake, hivyo alikuwa anatoroka. Kaka yake baada ya kupata taarifa hizo alimkamata na kwenda naye nyumbani kwake na kukuta kweli amefanya mauaji hayo. Baada ya hapo walijulishwa viongozi na jeshi la polisi pia walijulishwa na polisi kwenda kumkamata. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa uchunguzi. Na chanzo cha tukio hili ni mgogoro katika familia, na inasadikiwa pia kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa anatumia dawa za kulevya aina ya bangi. Hivyo upelelezi tunaendelea na ukikamilika tutamfikisha mahakamani. Mimi niwaombe tu wananchi kupitia tukio hili na matukio mengine ya mauaji ambayo yamekuwa yakitokea, kwamba kuacha kufanya mauaji kama suluhisho la migogoro iliyopo katika familia au iliyoko katika jamii. Ni vizuri njia za amani zikatumika na kwa kuzingatia sheria ili kuweza kupata suluhisho.